Lakini CAF walikuwa wakitupa nusu uwanja. Lakini kufika mechi hii ya robo fainali, CAF kwa kutambua umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu, lakini vile vile kwa kuheshimu mashabiki wa Simba, kwa kufahamu kwamba ni mchezo mkubwa ambao kila shabiki wa Simba angependa kuja uwanjani, CAF imeturuhusu tuingize mashabiki wote kwa maana uwanja mzima. Maana yake ni kwamba hakuna mtu kubaki nyumbani siku hiyo. Ukiangalia idadi ya mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 20 Tanzania, hatuwezi kushindwa kujaza uwanja wa milioni wa watu 60,000. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kujazwa na mashabiki wa Simba waishio maduka mawili peke yake. Vipi kama tukaamua nchi nzima kwenda uwanja Benjamin Mkapa? Mimi leo nisiwe mzungumzaji sana, niko na viongozi wangu, na kwa kufahamu ukubwa wa jambo hili, ukubwa wa mechi hii, safari hii tumewaletea wana Simba halisi, tumewaletea wenye Simba yao. Hii yote ni kuthamini kile ambacho watu wa maduka mawili wamekiandaa hii leo. Nani asiyefahamu historia nzuri ya kupendeza na ya kuvutia ya Field Marshal Hassan Dalali ndani ya Simba? Uwanja tunaochezea leo hii mazoezi pale Bunju ni jitihada zake Hassan Dalali Field Marshal, wakati huo akiwa madarakani na Simba wa Yuda Mwina Kaduguda. Na niwaambie tu, Simba ukitoa Azam FC ndiyo timu pekee yenye kiwanja cha mazoezi viwili chenye nyasi bandia na nyasi asilia. Kumiliki kiwanja cha mazoezi tu sio jambo dogo. Kuna watu kiwanja chao wamejaza kifusi, kimewashinda hapo. Sasa hivi wanafanya mazoezi uwani kwa mtu. Lakini Simba Sports Club tunamiliki viwanja vyetu.
Matajiri wa mjini.
Ni swala la kuamua tu tufanye mazoezi kwenye nyasi bandia ama kwenye nyasi asilia, lakini yote hiyo ni nguvu ya Field Marshal Hassan Dalali pamoja na Mwina Kaduguda, wakati huo wakiwa viongozi wa Simba Sports Club. Lakini pia tumewaletea Murtaza Mangungu Nguli, asante kwa kunisaidia, mwenyekiti wa sasa wa klabu ya Simba upande wa wanachama. Ndani ya muda mfupi katika utawala wake ameweza kuiunganisha Simba Sports kuwa kitu kimoja. Utawala wa zamani, ufalme wa zamani wa kujiona kila tawi, wa kujiona kila wilaya ni bora, Mangungu ameumaliza. Na hivi sasa Simba Sports Club wote tunaimba neno moja, Simba nguvu moja. Hiyo ni kazi ya kutukuka ambayo imefanywa na Murtaza Mangungu ndani ya muda mfupi tu. Na huwezi kupata mafanikio kama hamjaungana, kama hamjawa kitu kimoja. Na ndiyo maana natuona Simba tunazidi kuchanja mbuga kila siku, na leo tuko robo finali, tunaisaka nusu finali, na insha Allah, insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Tuko pamoja.
Asante Faida na wanao. Kwa hiyo tuko robo finali, lakini tunaisaka nusu finali. Hii ni robo finali yetu ya tatu. Wanasimba wote mnafahamu tulifeli robo finali ya kwanza, tumefeli robo finali ya pili, hii ni robo finali ya tatu. Inyeshe liwake, tunaitaka nusu finali, na insha Allah, na insha Allah, walale waamke, Wabiduke milalo yote, safari hii tunaitaka nusu fainali. Kwa wale wanasimba ambao wamefika hapa, tumekuja na wakala wa Ncard, wauzaji rasmi wa tiketi. Kwa hiyo wanaweza akafika pembeni hapo wakanunua tiketi yao, na tuseme tu kwamba tununue tiketi mapema, tuepushe msongamano. Jumapili ukiamka, jambo ni moja tu, ni kuamka na kwenda Benjamin Mkapa. Mimi nisongee mengi sana, lakini kwa sasa nimkaribishe Field Marshal Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa sasa wa wazee wa Simba Sports, aje kutoa neno, aje kutema nyongo kuelekea tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022.
Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Weni tabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya wanangu Tanzania, hakuna kama Simba, nasema Tanzania. Haya nasema Tanzania. Oh, Dalali Tanzania. Haya wanangu Tanzania. Haya nasema Tanzania.
Simba! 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 Ndugu mwenyekiti, kwanza niwashukuru viongozi kwa kunialika mzee wenu kwa heshima mlionipa na imani kwamba mnaendelea kuniheshimu mzee wenu. Asante sana mwenyekiti na wenzako. Ninachotaka kusema kwanza, tunachotaka kufanya mwaka huu kwa uwezo wa Allah kuchukua kikombe hichi cha kombe la shirikisho, kwa sababu mwaka 93 tuliingia fainali mashindano haya haya, tulicheza na Stella Abidjan kule kwao tukatoa bila bila.
Yes, okay. Hello, this. Sit, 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 sit. Yes, okay.
Hayupo kweli, wala hayuko mbali mwanga huyu. Tulipokuja Dar es Salaam wakatufunga magoli mawili na alifungwa na Bolizo. Na mzee